Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri ambapo tupo kwenye sherehe hapa ya mashabiki wa Yanga baada ya kutoka na ushindi wa bao 2-1 kwa mtani wao wa jadi leo mwingine Simba mnyama. Basi kaona bora wakutane waotie sherehe yao waweze kujuana na kundi lao ili liweze kutambulishwa rasmi hapa kwetu nyumbani Kigoma, Nyarugusu. Naweza kusema CMP Kempo wanakuja kutuambia lengo la kundi lao ni lipi zaidi. Shikamoo.
Marahaba.
Tunakuwa leo kwenye sherehe mama.
Sawa, kwa majina naitwa Mama Beatrice Grace, mkaaji wa Kigoma. Lengo na zumuni la timu yetu au la mashabiki hao wa Kigoma ni kuwasaidia wasiojiweza, wajane, mayatima, na hivyo hivyo hata mtu akiondoka kwenda Marekani tunamshindikiza, tunamsaidia, na akipata msiba kwa nani mwanamemba yoyote akiwemo humu kambini akipata matatizo yoyote tunaenda kumtembelea na tunakuwa na zawadi kidogo ambayo tunampa.
Hapo hapo mama, tuambie mpaka sasa hivi mmeshafanya migao mara ngapi kwa wasiojiweza?
Yaani kwa kweli migao ambayo tushaifanya ni mengi sana, ambayo tushaifanya, tushagawia watu baadhi na baadhi vijiji tofauti tofauti.
Mpaka sasa hivi kuna fungu ambalo linakuwa linatoka linakwenda kusaidia timu ya Yanga Dar es Salaam.
Yaani kwa kweli fursa hiyo hatujaipata, ndio maana tunakaa tunaiomba kwa kila siku kwamba tungeipata ili na sisi mchango wetu uwe na wakilisho kufika kule Jangwani.
Mpaka sasa hivi kuna vijana wangapi ambao wanabeba kwenye kundi hili?
Yaani mpaka sasa hivi idadi la vijana ambao tunao kwa kambi ya Nyarugusu hii tunao vijana 150
Ambao wamejiunga kwenye kundi hili hapa la mashabiki sugu wa timu ya Yanga African?
ndio ambao wamejiunga, na mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kuwepo tena.
Changamoto gani ambayo umeona wewe kwa kuishi na vijana ambao wanakuwa wanageuka kama vile samaki? Wewe kama mama mlezi, changamoto gani ambayo unapitia ukiwa nao?
Changamoto ni lazima iwepo. Changamoto ni nyingi sana. Unaona kuna kuwepo vijana mnaweza mkao kwenye kundi kwamba leo tutaingia kwenye kikao kwenye masaa ambayo tumeipangilia wenyewe, unakuta wanachelewa. Wengine wanakuwepo hivyo ni wapuuzi, lakini unaenda nao hivyo hivyo unawavumilia.
Mpaka sasa hivi tuambie, sherehe hii hapa ndio sherehe ya kwanza kufanya au kuna sherehe baada zingine mshafanya? Kwa sababu nyuma hapo mlifunga bao 5. Mlifanyaga sherehe kama na hii?
Yaani kwa sasa hivi ndio sherehe yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tunaiandaa muda wote kwamba tutaifanya.
Mkaona baada ya ushindi mtie leo hii.
Ndio tukaona tuweke leo na ushindi wetu wa bao 2.
Sasa tuambie sasa, mpaka sasa unaweza kushauri nini vijana ambao wanakuwa wanapuuzia vitu kama na hivi hapa?
Yaani kwa vijana ambao wanakaa wanapuuzia hii timu yetu, kwa kweli naomba wawe na moyo ule wa kujali kwamba tukiwepo kwenye sherehe kwanza wawe na heshima, na tukiandaa kwamba leo tutakutana, wao wanaheshimu sana zile saa ambazo tumeandaa kwamba tutakutana.
Neno moja kwa wazee wenzako ambao wanakuwa unaona kama vitu kama na hivi ni vitu ambavyo unapoteza muda, havina maana, yani kama vile unakosa kazi, nyuma unajikuta kwenye kitu kama na hichi hapa kundi ya vijana.
Yaani kwa kweli ni lazima kila mtu atakaa na kushangaa kwa nini mama anakwenda kuipenda hii Yanga na kukaa muda wote huu na kukosa kufanya kazi zake. Ndio Yanga mimi ni mshabiki damu damu, na ndio maana naipenda Yanga hii na mpaka sasa hivi inaendelea kuwepo, ila na washauri wakina mama wakina baba tuipende timu yetu, ni nzuri sana.
Asante mama kwa muda wako.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, bado tuko hapa tunapiga story na washabiki sugu wa Yanga ambao walikuwa na sherehe yao ya kuwezesha kuzindua kundi yao rasmi ambayo inakuwa inasaidia watu hapa Kigoma wasiojiweza, wajane na mayatima. Na kama nilivyokuambia hapa, lengo la kundi ni hilo hapo ambao wanafanya mradi kama na huo, na wanaomba kama kuna uwezekano na kuna pendekezo au kuna njia waweze kufunguliwa na wenyewe ili mchango wao fungu ya 10 iwe nafika makao makuu Dar es Salaam kwenye ikulu ya Yanga African. Bana, nite J4G, nyuma ya kamera ipo SDHD. Muda mwingine.
Star TV. My God bless.